Kubwa zaidi dabi ya Kariakoo ndio mchezo ambao unatazamiwa ama unaongelewa kwenye vinywa vya watu wengi sana. Tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba ama ni Young Africans, nani kunyanyua makwapa msimu huu wa 2024 2025? Karibu sana, nipo na ndugu yangu Dosa hapa, mwanachama wa Young Africans lakini pia ni mshabiki wa Young Africans, Dosa Traore. Ligi baada ya mchezo ambao umesalia moja moja kutamatika, Yanga dhidi ya Dodoma, lakini pia Simba dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo ni dabi ya Kariakoo na tupo naye hapa kuzungumza. Upo vizuri Dosa?
Namshukuru Mungu niko sawa. Niko sawa.
Upo vizuri, lakini hii ni wiki ambayo tunaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo baada ya kutamatisha mchezo moja moja ambao umesalia, Simba dhidi ya Kagera, lakini Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Dosa, umeutazama hii michezo ambayo imetamatika, lakini umesikiliza kauli za viongozi mbalimbali wa Simba, lakini pia umetazama machapisho mbalimbali ya Simba kwa ukurasa wa Instagram. Nini ambacho umegundua kwa viongozi wa Simba?
Kwa viongozi wa Simba hawakuwa na story mpya. Lakini nimemsikiza mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu, mzee kabisa.
Of course.
Alikuwa yuko very clear.
Amenyooka.
Vibaya mno. Mangungu anasema hakuna mwana Simba alokuwa na mashaka.
Kuelekea dabi ya Kariakoo.
Mangungu huyo. Anaenda mbele anasema ukimwona mtu ana mashaka huyo sio Simba.
Ana wasiwasi.
Ukimwona mtu ana wasiwasi huyo sio Simba. Na huu ujumbe wa Mangungu kuna watu maalum wamepelekewa.
Ujumbe wa Mangungu.
Kuna watu maalum wamepelekewa. Si ndio? Akiwemo Mandala rafiki yangu kabisa, si ndio? Akiwemo Mchome rafiki yangu kabisa huyo, lakini pia akiwemo na Mikoi Kisugu. Wao ndo wana mashaka. Wao ndo wanasema mpaka leo wanasubiri taarifa rasmi kutoka kwa uongozi, si ndio?
Na hayo ndo mashaka yenyewe ambayo anazungumzia Mangungu.
Amesema hao sio Simba. Mwenye Simba ana mashaka. So ni mpo. Mechi ipo na mechi itapigwa. Na hautakuwa mchezo mwepesi kama kuna baadhi ya watu wanavyofikiria.
Auto?
Hautakuwa mchezo mrahisi kama watu wanavyodhani. Mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini mchezo huu utakuwa ni historia. Sanga.
Historia inaenda kuwekwa kwa namna gani huu mchezo wa tarehe 25 Dosa?
Haijawahi kutokea Simba na Yanga kwenye ligi kuu paka wakombe na uwanjani. Hii moja ni historia. Sawa? Mimi naamini mchezo upo, mechi itachezwa na mechi itakuwa ni ngumu tofauti na watu wanavyofikiria.
Unaamini mchezo upo na mechi itachezwa na una ngumu sana. Haya matukio ya Simba kwamba msemaji anatoka na nini, lakini Simba sema kwamba mchezo wetu wa kufunga msimu 2024 tukiwa nyumbani. Hii ni nini Dosa? Ni kumfanyia mpinzani mind game kuelekea mchezo huo mkubwa, ama wewe gani ambacho unakipigia taswira kwenye namna ya Simba kuibuka na
Mimi sioni kitu ambacho Ahmed Ally amekikosea. Yeye amesema huu ndo mchezo wao wa mwisho wakiwa kama wenyeji, si ndio?
2024 2025?
Kuna mchezo mwingine ambao Simba atakuwa mwenyeji.
Hakuna.
Sasa hapo kosa hapo liko wapi la msemaji? Wao wanasema huu ndio utakuwa mchezo wa mwisho, wana Simba wakaagane. Maana wana Simba wanafikiria, wanajua kwamba tarehe 25 watakuwa ni wageni dhidi ya Young Africans. Kuna mambo mengine wanahabari mnayachonganisha.
Kuna mambo mengine
Wanahabari mnayachonganisha kwa kuyalazimisha. Mnakwenda kuwaambia wana Simba wamekaa kimya. Haya, wana Simba kwa watakuwafanyaje? Wenyeji wa mechi ni Yanga, si ndio?
Of course.
Yanga ndio wanapaswa kupromote mchezo, si ndio? Ndio wanapaswa kutangaza tiketi, si ndio? Lakini Yanga ndio wanajua mechi inaenda kuchezwa uwanja gani.
Yeah.
Mimi nimependa sana utulivu wa uongozi wa Simba.
Naomba urudie Dosa.
Nimependa sana utulivu kwa uongozi wa Simba.
Kweli
Wameamua kukaa kimya kusubiri tarehe 25.
wameamua kukaa kimya hii ni mind game.
Kusubiri tarehe 25. Of course, ndio.
Na ni nzuri kwa Simba, mpinzani kama Young Africans, kama kweli Simba wanatumia hii mind game. Kwa binafsi, kwa upande wako unavyoiona.
A mind game inahitajika na maandalizi. Unaweza ukafanya mind game kama hujajiandaa utapasuka. Kwa kama itakuwa ni mind game kama tunavyoamini, lakini Simba pia anapaswa kujiandaa zaidi kwenda kukabiliana na Yanga. Yanga mwenye sifa kutoa 5-5.
Yanga umezungumzia mwenye sifa kutoa 5-5, wanaelekea kwenye huo mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Dosa, ukikitazama kikosi cha Young Africans lakini pia ukikitazama kikosi cha Simba, umezungumzia inaenda kuwa ni dabi nzuri na dabi ya kihistoria. Huu mchezo tuzungumzie sasa mchezo wenyewe kama mchezo wenyewe ambao unaenda
Mchezo mgumu sana, mechi ngumu sana. Ila kwenye huu mechi kuna vitu viwili ambavyo natakiwa mvifahamu. Yanga ana mambo mawili, Simba ana jambo moja. Sijui umeelewa vizuri. Ukiangalia wachezaji wa Simba mmoja mmoja sio wachezaji wenye viwango vikubwa sana. Ila Simba anapata faida kwa sababu wanacheza kitimu weki. Singano upo?
Nimekuelewa.
Lakini ukiwaangalia Yanga, licha ya kuwa wachezaji wao mmoja mmoja wana ubora, lakini pia wana faida kucheza timu weki. Umeelewa vizuri? Lakini bado naamini Yanga atakwenda kuchukua ubingwa, lakini sio kwa kumfunga Simba Sport Club.
Yanga
Yanga atakwenda kuchukua ubingwa, lakini sio kwa kumfunga nani? Simba.
Hii mechi unaiona sare kama unavyozungumza.
Nimesema mimi naamini Yanga atakwenda kuchukua ubingwa, lakini sio kwa kumfunga Simba. Singano, Yanga anaingia uwanjani. Yanga anaingia uwanjani tarehe 25 hiyo. Anaamini anakwenda kucheza na timu yenye kipa bora. Yanga anaingia uwanjani tarehe 25 hiyo. Anaamini anakwenda kucheza na timu ambayo ina top scorer, timu ya defense bora ambayo ni nani? Ni Simba. Ndio maana mimi kwa mtazamo wangu mdogo nimesema naiona Yanga ikichukua ubingwa, lakini sio kwa kumfunga Simba.
Sasa tuangalie kwa namna ambavyo Simba wao Fadlu Davids jana umeutazama mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana. Lakini kuna baadhi ya nyota hawapo kabisa kwenye mchezo na ni nyota muhimu katika kikosi cha Simba. Kwako hii imekupa taswira gani kwa mwalimu Fadlu Davids?
Mimi ninachokiamini kwamba Simba amewekeza nguvu kubwa kwenye mechi ya dabi.
Unachoamini?
Simba amewekeza nguvu kubwa kwenye mechi ya dabi. Isipokuwa Bongo anahitaji kwamba kila kitu kifanywe matangazo. Naweza nikasema kwa mbali kwamba Simba inawezekana wamedevelop kwenye dabi hii kwa sababu mechi kubwa, lakini hawaifanyii promo. Umeona Singano? Mechi ni ngumu hii. Nimejiuliza kwa nini Simba amemwekelea Mpanzu nje. Nimejiuliza kwa nini Simba Zimbwe yuko nje, Kapombe yuko, Kagoma yuko nje.
Kagoma. Blaza.
Akili yako inakupelekea wapi? Simba wachezi tarehe 25.
Kwa mwenye akili haraka haraka ama kwenye D, wenye D mbili kwenye hii
Simba wametunza energy yao kwa tarehe 25. Ndio maana nikwambia hiyo mechi sio ya kukosa. Utakuwepo uwanjani?
Mapema.
Tutakuwa pamoja.
Dosa, umewatazama Young Africans ambao umezungumzia kwamba wameendelea kutoa vichapo bao 5-5. Wamemfunga Tanzania Prisons bao 5, lakini wamemfunga Dodoma Jiji bao 5 na wanaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Yanga inakupa taswira gani timu yako hii?
Ina sifa za ubingwa.
Yanga?
Ina sifa za ubingwa. Nikisema hivyo kuna watu si unajua. Taswira ni nzuri tangu mwanzo mpaka hivi sasa, wameonyesha dhahiri shahiri wanahitaji ubingwa. Lakini sio faa. Yanga wanahitajika kujipanga zaidi kwenda kukabiliana na Simba. Ile inalisema
Unaliweka wazi kabisa kwamba Young Africans wasijiamini kupitiliza.
mapema kabisa, wasijiamini kupitiliza. Wanakwenda kucheza na timu ambayo kwanza ina sifa kuchukua ubingwa wa ligi, lakini wanakwenda kucheza na timu ambayo ndani yake kuna top scorer, ndani yake kuna goalkeeper bora, lakini ndani yake pia kuna defense bora. Simba anaingia uwanjani akiamini tunakwenda kucheza na timu ambayo dunia nzima ndio inaongoza kwa kufunga mabao. Sio mchezo hapo. Chemalone ajipange.
Mabeki wa Simba kina Hamza.
Wajipange. One mistake, one goal.
One mistake one goal kama ulivyozungumzia Dosa, lakini pia bado kuna mashabiki wa Simba maendeleo wamekuwa kizungumkuti kwamba dabi ipo ama dabi hakuna. Kuna namna ambavyo watu wengi wanaisubiria hii dabi kuiona ni nini ambacho kinaenda kutokea. Hii dabi Dosa imekuwa na kizungumkuti sana. Ni kitu gani ambacho umegundua kwenye hii taswira kwenda kumaliza msimu?
Wewe ndo unalazimisha kizungumkuti. Lakini kiongozi mkubwa wa Simba kashasema watu hawana mashaka. Mechi ipo na mechi inapigwa tarehe 25. Ndio maana nikawaomba sana wana Yanga wajipange kwenye hii mechi. Tusije tukaingia kwa kujiamini alafu mwisho wa siku dharuba ikatupata sisi.
Unaona Simba Wanaenda wakiwa namna ambavyo wamekosa mataji mara tatu mfululizo kwenye hili ligi kuu soka Tanzania bara. Unamwona Simba wakienda kwenye, nimemuuliza Mikoi hapa kwa namna ambavyo ulinyanyua kwapa kule Zanzibar kwenye ile kombe, nikamwambia umejiandaje kwenda kupokea ile kombe, yeye ameshindwa kulijibu hili swali. Kama Simba itatokea kwa namna ambavyo ananyanyua kombe hili la ligi kuu soka Tanzania bara, ni mafanikio kiasi gani kwa upande wako?
Kwa upande wao, sijajua kwa upande wao.
Kwa upande wa Simba, na wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans Dosa, ukiwa umetazama Simba msimu huu na umezungumzia kwamba Simba ipo bora sana.
Kwangu itakuwa ni surprise.
Kama Simba ikibeba kombe,
Itakuwa ni surprise. Dunia nzima haije kutokea, itakuwa kama Simba.
Naomba turudie kauli na
Kama Simba ikichukua ubingwa, shida yako Singano unataka kugombanisha nyaya.
Naomba tuweke hii kauli vizuri.
Kama Simba ikichukua ubingwa, itakuwa dunia nzima kuna kama Simba.
Naomba tuweke hii kauli tena vizuri kwa mara nyingine. Tuweke sentence vizuri. Kama Simba ikifanikiwa kuutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara,
Itakuwa dunia nzima kuna kama Simba. Moja. Kwa sababu ukifanya assessment vizuri zaidi, unakutana na Simba pekee ndio ilosajili wachezaji 15. Unakutana na Simba pekee ndio ilouza mpaka mashabiki kwa watu wa timu moja kuwapeleka timu nyingine. Lakini pia utakwenda kuikuta Simba yenyewe ambayo ndio ina technical staff mpya msimu huu. Sio maneno vizuri. Ndio maana nikasema ikitokea Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu, dunia nzima itakuwa hamna klabu kama Simba.
Dunia nzima hakuna klabu kama Simba.
Kama ikitokea anachukua ubingwa. Nimekupa sababu hizo.